Wewe Mungu wa mbinguni unanipenda. Sio, come on. Let's go. Nani kama wewe Mungu wa mbinguni unanipenda. Imba katika roho, fumba macho yako, inua mikono yako na mimi. Nani kama wewe Mungu wa mbinguni unanipenda.
Nani kama wewe, Mungu wa mbinguni, unanipenda.
Nani kama
Nani kama wewe wa mbinguni, unanipenda.
mwanzo na mwisho ni wewe.
Nani kama wewe, Mungu wa mbinguni, unanipenda.
Hakuna wa kukufananisha na vitu vingine duniani. Dunia umeumba wewe, wanadamu na vitu vyote umeumba wewe. Dunia umeumba wewe, wanadamu na vitu vyote umeumba wewe. Nakupenda, nakupenda, nikutumikie. Nipite nipe sema nakupenda,
Nakupenda.
nikutumikie.
Yaweze kusikia maneno yako, yaweze kusikia maneno yako.
Yaweze kusikia maneno yako. Nahitaji unihudumie siku ya leo, nahitaji uniponye siku ya leo.
Nahitaji unihudumie siku ya leo, nahitaji uniponye siku ya leo.
Fungua moyo wangu, fungua nafsi yangu, nijifunze kwako, nione baraka kwako, nitoke na majibu ya baraka zangu.
Fungua moyo wangu, fungua nafsi yangu, nijifunze kwako, nione baraka kwako, nitoke na majibu ya baraka zangu.
Ee Bwana Yesu, mimi ni mhitaji mbele zako,
Ee Bwana Yesu, mimi ni mhitaji mbele zako, naomba unijibu na kunitendea katika jina la Yesu.
naomba unijibu na unitendee katika jina la Yesu. Alimwacha Tanzania na miaka 5 akaenda Oman kwenda kutafuta kazi. Huyu kijana alipofika kwenye hii madhabahu aliniletea picha ya mama yake. Ananiambia, baba, na mamangu hata nitafute. Nimemmiss mama yangu lakini yuko Oman, nitafute tu hata nisaidia na hela sana. Hivyo akaleta picha yake yule kijana. Nikaomba. Nilipoomba ndani ya wiki mama yake alimtafuta. Alipomtafuta akamwambia, kijana wangu, naomba utafute kiwanja tununue tujenge apartment. Huyu kijana akatumiwa miti dola ngapi sijui. Alipozichange zikawa milioni 400. Sasa hivi wana ujenzi. Huyo kijana sasa hivi anakuambia tangu amesali lile kanisa lilikuwa lile kanisa hajawahi onaga hayo mamiujiza. Lakini hapa akija anakutana na miujiza. Na wewe sikutana na miujiza yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kutana, sema nakutana na miujiza yangu. Soma anasemaje?
Wakati wa kuua na wakati wa kufa.
Wewe ni mgonjwa ni?
Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, na wakati wa kufa, na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Kwa kila jambo kuna majira yake. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kupanda na wakati Tulia kwa. Amen.
Amen.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Je, upo kwenye majira ya kufanikiwa au umecheleweshwa? Haleluya. Baraka huwa zinakuja kwenye majira. Ikiwa umecheleweshwa majira yako sahihi ya kufanikiwa, you will die. Ukivuka miaka usifanikiwe. Mtu aliyechelewesha asifanikiwe, yule anayeanzisha miradi inakufa. Anaanzisha biashara inakufa. Anaahidiwa vitu havitimii. Umri unaenda, siku zinaenda. Umri ulionao ni miaka 28, miaka 30, miaka 14.
Miaka 20, tuachane na miaka 14, tuongee miaka 20, 25. Hiyo 25 huna chochote. Miaka 25 unaishi nyumbani kweli. Miaka 25 maisha yako hayaeleweki. Fedha huna, huna biashara, huna unachokifanya. Wewe unaona ni kawaida. Kufanya kazi ni mchovu, kujituma ni mchovu. Hiyo miaka 25 ijumlishe mara mbili ni ngapi? Swali linakuja, kama ulishindwa kufanikiwa. Mwambie jirani yako, shtuka kuanzia leo. Shtuka kuanzia leo. Muda unakuacha. Aina ya watu ambao hawafanikiwi wale Mungu aliwapa wakaanza kuchezea fedha. Mfano, umeoa ukawa na hawala hawala, ukawa na mjali kuliko familia yako, sahau kufanikiwa. Tutakuwa na darasa la wanaume mwezi wa 5 huu mwishoni, tutaongea mambo ya kiume. Amen. Wanaume juu, wanaume wote. Sema amina. Tuangalie aina ngapi? Sema amina. Sema nafunguliwa zaidi. Sema fire by fire. Sema moto moto moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Tuangalie aina sita ya majira ya mwanadamu. Aina sita ya majira ya mwanadamu. Mwanadamu anafanikiwaje? Kwa kila jambo kuna majira. Huwezi kuilazimisha heshima angali heshima ijaje. Kuna watu fulani wanalazimisha usalimiwe. Majira ya kusalimiwa wewe hayajafika bado. Kuna watu fulani wanalazimishwa bado hajafika. Hata kufanikiwa kuna majira yake. Huwezi kulazimisha uanze kumiliki utajiri ukiwa na miaka 10. Huo ni uongo. Yesu alianza kazi ya utumishi akiwa na miaka 12. Dalili za mafanikio yake zilianza kuonekana akiwa na miaka 30. Mpendwa, ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Maisha yako ni yale yale. Leo una miaka 35. Wewe kufanikiwa ni bahati nasibu. Itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu majira sahihi ya nyota yako kuanza kuonekana ni pale una miaka 23. Sicheze na hiyo umri. 23 ina relate kwenye miaka 30. Tatu tatu. Sema amina. Sema amina. Kuna majira wewe dada unanisikia. Yakifika hayo majira wanaume wako wanapishana kila siku. Tuje basi. Wewe ukicheza na hayo majira, sahau tena kuolewa. Na hapo hapo wanaume wanapishanaga na washetani wanakujaga humo humo. Na wa Mungu wanakujaga humo humo. Inategemeana wewe umejiwekaje na Mungu au unaombaje ili Mungu akupe mtu sahihi. Cheka sana. Anajiona yeye ni mrembo mtaa mzima. Wengi katika huo umri ndio wanaanza kutembea na kila mwanaume anayekuja. Anayekuja anamlia hela, anamlia hela, anamlia hela, anamlia hela. Kumbe hayo majira ni Mungu anayaruhusu ili wewe upate chaguo lako lipi, ili maisha yako yakabadilishwe, ili maisha yako yakawe bora kupitia hayo majira ambayo Mungu ameruhusu huyo mtu aje. Wengi huwa mnacheza. Watu waliobeba baraka zako wanakuja. Wengi pia huwa mnacheza kwenye hayo majira. Yaani kuna majira ya tenda tu, unapigiwa njoo huko kuna tenda. Njoo, yaani unajiona wewe ndio mwenye nyota kuliko wengine. Yaani ukiinua tu kiburi hapo, hayo majira yanapindishwa. Ndio hiyo sasa, baada ya kupita huo, wewe ulicheza na nini? Na majira. Kwa kila jambo kuna, rudia tena hapo. Kwa kila jambo kuna wote kwa pamoja. Kwa kila jambo kuna majira. Wakati wa chini ya nini? Chini ya nini? Wengi mlipishana majira yenu. Hakuna mtu anayeinuka from nowhere pasipo kutokea chini ya. Hayupo. Kila mwanadamu ili abarikiwe, awe na baraka, lazima ajifunze kuwa chini ya kwanza.
Ndipo aibuke. Kizazi cha leo kinataka kisha miaka 10 kinataka kipate ghetto. Kuna jana hapa ghetto. Huyu kijana ameanza kunywa pombe na miaka mingapi? 19, 18. 18. Anapiga imempata. Huyu tayari atabarikiwa huyu. Miaka 30 tayari angeharibikiwa. Katika asili ya majira ya kwanza, sema nyakati za utoto. Sema nyakati za utoto. Amen. Haya tunaita majira ya utoto. Haya ni majira ya kuanzia kuzaliwa hadi umri wa miaka 19. Yaani kuanzia mwaka 0 mpaka 19 ni mtoto. Kwa hiyo ni mtoto bado. Wewe una miaka 19 hapo unajiona wewe tayari umeshakuwa. Unaanza kuwa mbishi, wewe vipi dingi sina kuwaje, takunukia kichwa mimi, wewe ni mtoto bado. Bado unanuka maziwa, sema amina. Sema amen. Kuanzia umri 0 mpaka miaka 19 wewe ni mtoto. Sasa leo kuanzia umri wa miaka 10 mpaka 19 na wanaume 7. Na huyo anatakiwa akaolewe. Alishatafunwa mpaka ganda la miwa lishaishwa mchuzi.
Amina.
Sema nakataa.
Nakataa.
Hapa huwa nanyoshaga mimi nafundisha vitu halisi ili watu waachane na mambo mabaya. Sema amina. Biblia inatuambia katika umri huu Yesu alikuwa na miaka 19 unakunywa pombe. Yesu alikuwa hekaluni anatoa nini? Hekima. Wewe una miaka 18, 15 umeshaanza kuwa kibaka, unaiba tayari, hata kama uliowaibia wajakuona unalaana.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unazuru. Anasemaje?
Na alipopata umri wake miaka 12,
Na alipopata umri wake miaka 10 na ngapi?
12,
Wewe miaka 12 umeshaanza kunywa pombe. Miaka 12 kimbilia kanisani.
walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu,
Yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko wapi? Yerusalemu. Na wazee wake walikuwa hawana habari.
na wazee wake hawana
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenda.
wakutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
Tusome kwa pamoja.
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
No? Yesu ameketi katikati ya walimu na kuwauliza maswali. Mimi nimeanza wokovu, nimeanza kuhubiri nikiwa mtoto na miaka 5. Nashika mti nahubiri. Nahubiri watoto. Miaka 12 ndio nikabatizwa. Nikaanza rasmi kazi.
Nao waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Nini? Kwa sababu alikuwa na hekima, walishangaa. Unatakiwa ukiwa mdogo uwe na hekima uzidi mzee kwa jina la Yesu aliye hai. Unatakiwa ukiwa mdogo uwe na ufahamu mpana kama aliyokuwa nao nani? Yesu Kristo. Yaani uwe na kitu cha tofauti. Watu ukisikia wanavutiwa. Watu ukisikia wanatamani kukusikiliza zaidi.
Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Walishangaa.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Unaona? Endelea wewe.
Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu
Ishia hapo hapo. Aliyaweka watu walimtafuta baada ya kumkosa kwa muda wa siku 3. Walimtafuta kwa sababu alikuwa bado ni mdogo na alikuwa chini ya uangalizi wa wazazi, lakini alitafuta akakuta yuko hekaluni Yesu. Na kuombea roho ya hekima iwe juu yako. Roho ya hekima iwe kwenye ofisi yako. Roho ya hekima iwe kwenye kampuni yako. Roho ya ufahamu iwe kwenye akili yako. Sikiliza, Yesu alivuta wengi kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo. Huwezi kuvuta watu kama huna hekima. Watu watajifunza kutoka kwako endapo huna hekima. Watu watakukubali na kukutafuta kwa sababu ya hekima uliyo nayo, kuwaongoza na kuwasaidia. Na Yesu alibeba watu wa kila aina.
Au ni majira ya utoto? Tuangalie majira ya utoto, Yesu alikuwa wapi? Hekaluni. Haleluya. Haleluya. Katika umri huu utakuwa una miaka 19, si 18, umepanga geto. Jeuri wewe. Haleluya.
Amina.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Lakini pia katika huu umri, wewe mzazi pia nakuasa, ni wakati ambapo utakiwa ufundishe mtoto wako. Fundisha watoto wako ili uwajengee tabia njema ndani yao. Ni majira ambayo watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi au kwa walezi wao. Kwa maana hiyo wazazi wanapaswa kuwa makini katika kuongea au kutenda kwao, maana watoto wanajifunza kutoka kwao. Wakati huu mtoto anafuata maelekezo kutoka kwa mzazi au mlezi. Jinsi gani utaishi naye? Hii ni hatua ya maandalizi. Utoto ni hatua nini? Ya maandalizi ya uzee, maandalizi ya utu kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Haleluya. Hakuna mwanariadha anayeweza kushinda mashindano ya mbio kama hajajiandaa. Hayupo. Haleluya. Kama maandalizi yakiwa hafifu, matokeo pia yatakuwa hafifu. Je, muulize jirani yako, umeandaliwa? Umeandaliwa? Leo nakutana kabinti mtaani kana majibu ya ajabu. Ni kome, pumbavu. Yaani ndio kalivyoandaliwa. Na huwezi kubadilisha. Huwezi kuoa mwanamke uliyemkuta na simu ya smart sasa. Tena na simu kubwa ya iPhone. Haleluya. Na ana makucha hayo. Na ameweka na nywele zake za mchicha. Eti umuingize wewe mke wako huyo, atakutawala wewe mwanamume. Tafuta mwanamke ambaye yuko zero, ajue hata kutumia simu. Wewe ndio mfundishe kutumia simu na kuingia WhatsApp.
Amina baba. Amina.
Unaona kimwanamke kina makucha marefu, kitaosha vyombo hicho?
Hapana baba.
Kitafua nguo zako hicho? Maisha ya Kiafrika ni kupigana, ni kazi. Maisha ya Kiafrika sio kama kizungu.
Amina baba.
Sisi huku tunapambana ili tule. Tunafanya kazi ili tule. Ona mwanamke ni kitu umempa wewe.
Amina baba.
Umeelewa ndugu muoaji? Fire! Ni hatua ambayo mtoto anaandaliwa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Hakuna ya mambo ya kuzingatia. Hakikisha mtoto wako unampeleka shule ili apate msingi wa elimu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini mzazi unapaswa kumjengea mtoto wako msingi wa kumtafuta Mungu angali akiwa mdogo. Kama unataka uwe na mtoto atakayekuwa na mafanikio baadaye, anza kumwandaa kuanzia sasa. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuishi maisha marefu yenye kupendeza wewe. Sema Bwana Yesu, wape wazazi wangu hekima, maarifa na upeo wa jinsi ya kunilea ili niweze kuwa na hatima nzuri. Sema Baba wa mbinguni, ninaomba unipe walimu wazuri watakaonifundisha ili nijigundue mimi ni nani na uwezo nilionao. Sema Baba, ninaomba unipe roho, maarifa ya kukujua wewe na kujifunza kwako. Sema amen. Haya, angalia, haya ndio majina hatari sana. Amen. Hii ni hatua ya pili ya maisha ya mwanadamu. Hii inaanza umri wa miaka 20 hadi miaka 29. Huo ni ujana. 20 mpaka 20 na ngapi? Na 9. Huo ni ujana. Majira haya ni majira muhimu katika maisha ya mwanadamu kuliko majira mengine yote. Ni majira ya kuweka msingi imara kwa ajili ya maisha yako. Katika umri huu, wewe mwenyewe ndiye unayeamua hatima ya maisha yako. Yaani wewe ndio unayeamua, sio uamriwe. Na ukiamriwa unaharibikiwa pia. Wengi hujichanganya katika majira haya. Unakuta vijana wameoa na miaka 28, Miaka 20 anaoa. Akishaoa yule mke amempenda yeye. Amempenda yeye kwa moyo kabisa. Unashangaa anaanza kuamuliwa na ndugu zake. Au huyo binti achana naye huyo. Au achana. Wengi wametenganishwa na watu wazuri wenye hatima zao kwenye umri huu. Kwa sababu katika huu umri unapaswa ujisimamie mwenyewe. Katika yale mazuri unayoyaamua, si mabaya, yale mazuri unayoyaamua yawekee sahihi. Alafu chukua msimamo. Amen. Ukitengeneza hapa katika umri, ukatengeneza vizuri, mpaka uzee wako utakuwa ni mzuri. Kuna watu leo mlioa, mlichaguliwa na ndugu zenu. Kuna watu leo mlioa mkazuiliwa na ndugu zenu. Wewe mwache wewe binti hafai, hakufai. Huyo hakufai huyo. Ukaachana naye. Hata kama kuolewa wewe binti, hawezi kuja mchumba kukwetu ukasema kawaulize kwanza wazazi wangu. Hiyo haifai. Wewe ndio utakiwa ukubali, alafu upeleke taarifa kwa nani? Nakupa ushuhuda wa mama mmoja. Leo hii ni mama mzee. Alikuwa na miaka 23. Alikuja kuchumbiwa. Tena ni mamangu mdogo huyu. Alikuwa anaitwa Neema. Haleluya. Huyu mwanangu mdogo alikuja kumchumbia baba mmoja mwaka 2003. Amevaa masuruali haya hivi. Yaani alikuwa na suruali pana huyo baba. Akitembea na nywele inaenda hivi fu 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 fu. Akaja mpaka nyumbani wakampa kiti, wakakaa pale wakazungumza yule babu yetu, wakazungumza naye akasema yeye sawa. Yule baba akajitambulisha, mimi ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu, naomba nimekuja kumchumbia Neema, nimempenda na Mungu ameniongoza kwenye hii familia. Mimi baba mpaka hivi ninavyoongea, sema amina. Lakini pia ndugu zangu baadhi ni maapostoli. Haleluya. Sema amina. Sema moto. Na mimi pia nimekuwa askari. Na nimezaa pia maaskari. Hey, sema hey. Amen. Sasa yule baba akasema niongoze nje niwe kwenye hii familia yenye uongozi. Ona huyu binti akaitwa sasa huko na wazee. Ehe, amekuja yule baba ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa ni mzuri, mamangu mdogo. Mzuri. Mzuri, unajua wazuri. Mzuri kabisa hivi mzuri. Alikuwa akaeleza sasa nitakuwa uolewe. Yule mzee akakataa. Mimi niolewe na mtumishi, si mtumishi wa Mungu, tukalale njaa, maisha magumu. Tulikuwa tunaomba maombi tu tunakula. Alikataa. Alikataa. Yule baba huwezi amini, akaja kabisa akaingia kwa mkwe wake. Akaingia kwenye chumba akamwambia, lakini nilikuwa naomba tu unikubalie, kwa sababu anayetengeneza milango ya mafanikio ni Mungu. Najua atakula maombi tu. Mungu atafungua tu milango. Alikataa akasema tena nikome. Sasa ubinti ule. Kwenda. Akashika na hivi. Wakati sisi tulikuwa tumetoka shule. Yule baba watu wakatoka, alikuja na basikeli na suruali yake kama ile ya mashineni, akasema kavaa faengo, faengo imefunikwa na mashineni. Kwa mfano mimi ningevaa hiki kiatu kifunikwa mpaka huko. Miaka hiyo. Haleluya. Amina. Sema miaka ikaenda. Sema miaka ikaenda. Mama mdogo haolewi. Yupo tu nyumbani. Haolewi. Akawa na mahusiano na mwanaume mmoja, akamwambia atamuoa. Alipomleta huyo mwanaume mzee akakataa. Baba yake akamwambia hapana, huyu hakufai, yule wa kwanza ndio alikuwa anakufaa. Huyu hapana. Mimi nimempenda, wewe nikubalie, alete mahali, anioe, si nini. Mali zikaletwa. Jamaa likaoa lile jamaa. Kumbe lilikuwa ni likokozi, likokozi. Kokozi unaelewa? Ndio maana kokozi wewe. Kumbe huko nyuma likampeleka kwake sio kakaa nini. Kumbe lilikuwa lina wake watatu huko nyuma. Niambia, Zote. Nikamwambia, mimi nikufuatilia sababu kwa nikwepa kwepa ni kwa nini nikudangaje mimi? Na hapo anaongea ana watoto wawili. Utatokaje? Wa kwanza kashatoka, mimba ingine hapo. Hana namna. Akawa ni wa mwanzo tu mama. Siku moja akaja nyumbani. Kulikuwa na TV zile za vichoko. Tuko pale sebuleni tunakula viazi. Tunakula nini zile? Mihogo unaivundika. Tuko na karanga pale tunakula, tunaangalia TV. Akaja. Tukakaa pale, akatusalimia, mwanangu jambo, shikamoo mama. Sawa, tukakaa pale. Ghafla kwenye TV tunaangalia kwenye zile antena za hivi, antena za zamani. Wewe, mwambie jirani yako wewe. Hebu mtemee mate kidogo tu wewe. Wenyewe mtemeana. Mwambie majira yako ya kubarikiwa unayajua. Muulize hayo ni majira yako ya kubarikiwa. Je, hii ndio nafasi yako ya kubarikiwa? Mama yangu yuko tu mpaka leo. Hela. Sema hey! Kwenye majira haya nyota za watu wengi zilizima. Sema sitazimishwa. Sitazimishwa. Sema nitayasoma majira yangu ya baraka zangu. Nitayasoma majira. Kwenye majira ya umri huu miaka 20 mpaka 29 wengi walikufa. Fuatilia. Amen. Wengi walikufa na magonjwa ya kisasa, wengine walikufa na magonjwa ya kileo. Amen. Kwenye majira kama haya wengi walikuwa vibaka, wamekuwa, si ndio? Kwenye majira kama haya wengi wamekuwa walevi. Ukiona kuna roho inakufuatilia ya pombe, inyamazisha haraka. Ukiona kiu ya wanaume haikati, kiu ya wanawake haikati, inyamazishe haraka ili ufanikiwe. Mafanikio hanaga share. Sema amina. Wengi mmeharibikiwa kwenye majira haya, na katika majira haya naongezea, kuna watu ni wabishi, wana roho ya kiburi, hawataki kuelekezwa. Kwa nini anajifanya sisi mwana nini? Ukipata mtu, sikize point, ukipata mtu anayekuonya kwenye mema, mng'ang'anie. Huyo ni hatima yako, huyo ni baraka zako, huyo ni njia yako, huyo ni mafanikio yako. Wengi mmeshindwa kufanikiwa kwa sababu mlitaka watu mkajifanya wajuaji, na hao watu wakawaacha. Omba Mungu akupe mtu sahihi ambaye atakuonyesha njia yako, ambaye atakuonya kwenye mabaya, ambaye atakuongoza kwenye mazuri. Sema amina kama nani? Sema fire ya. Sema hey! Namalizia utaenda ukale tu ugali. Eba, ni tamu. Hili somo ni tamu mno. Hapa naligusagusa tu, sijazama in deep. Hili somo nitalifundisha na wiki ijayo. Haleluya. Haleluya. Mwende jina lako, majira yako ni ya uza. Amen. Ni majira ya kuweka msingi. Yaani ujana, hayo ni majira ya kuweka msingi imara kwa ajili ya maisha yako. Katika umri huu wa miaka 20 29, wewe mwenyewe ndiye unayeamua hatima ya maisha yako. Wewe unaamua wewe. Uwe ombaomba, uwe mpambanaji, uwe mtu gani, wewe ndio unayeamua. Uwe mlevi, wewe ndio unayeamua. Yaani unachokiamua ndicho kinachofanyika. Uwe jamvi la wageni, ni wewe mwenyewe. Upite na sketi, ni wewe mwenyewe. Mshumaa ila aliwaumia. Mtumishi anaongea nini? Naongea nini? Si kweli tunakueleza. Sema amina. Kitu chochote kikitokea kwako katika umri huu, wewe mwenyewe ndiye utakuwa mhusika mkuu. 14:28. Anasemaje?
Waambieni kama niishivyo,
Unaona hii? Waambieni kama niishivyo, asema Bwana.
asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena
Hakika yangu kama ninyi mlivyonena, Masikioni mwangu.
masikioni mwangu, ndivyo mtakavyofanyiwa ninyi, fanyiwa ninyi, fanyiwa ninyi.
Ndivyo mtakavyo, ndivyo mtakavyo. Maana Mungu anavyosema.
Anasema hivi, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanya ninyi. Yaani chochote unachokifanya kwenye umri huu kinakuja hivyo hivyo. Mwingine ulianza uzinzi ukiwa bado mtoto mdogo, ukiwa shuleni. Leo hiyo pepo halijakuacha. Katika umri wa miaka 20 wewe sio mtoto. Wewe ni mtoto kwenye miaka 0 mpaka 19. Miaka 20 wewe sio mtoto tena. Amen. Mungu atakuhukumu kwa chochote utakachokifanya na hautakuwa na wa kumlaumu. Maamuzi utakayoyachukua yatahesabiwa juu yako kwenye miaka 20. Ukicheza kwenye umri huu utakuwa umeharibu hatima ya maisha yako. Sema nakataa kuharibu hatima ya maisha yangu. Sema nakataa kuharibu hatima ya maisha yangu. Ibilisi akitaka kuichezea hatima yako, kwanza ataanza kukushambulia kwa nguvu kwenye umri wa miaka 20. Anaanza kukushambulia hapo. Wengi mkiwa na miaka 20 mlitoka majumbani kwenu. Wengi mliamua kujitegemea. Majira haya ni majira mazuri ya kuweka msingi wako wa maisha. Ukichezea majira haya utakuwa umechezea hatima ya maisha yako. Wakati wa Israeli, kijana wa umri wa miaka 20 alitambulika kama mtu mzima anayeweza kusimamia na alitakiwa kwenda vitani kupigana. Miaka 20. Tuangalie Hesabu 1:3. Ope majibu.
Tangu mwenye miaka 20 umri wake
Tangu mwenye miaka 20 umri wake na zaidi,
na zaidi, wote wawezao kutoka kwenda vitani
wote wawezao kutoka kwenda vitani katika Israeli, wewe Haruni mtawahesabu
katika Israeli, wewe na Haruni mtawahesabu na kuandama majeshi yao.
na kuandama na kuandama majeshi yao. Miaka 20 wakati wa wana wa Israeli walikuwa wanaenda wapi? Vitani. Yaani sio tu 20, mtu anakuta na miaka 40 yuko nyumbani anaita mshua. Mshua, madha ugali upo madha. Taila huo. Choropoka. Choropoka. Sema amina. Sema amina. Sema nakataa, nakataa, nakataa. Haya. Hapo tumeshapata picha umri wa miaka 20, si ndio? Tuangalie Hesabu 1:18.
Nao waliokutanisha mkutano mzima siku ya kwanza ya mwezi wa pili, nao wakaonyesha ukoo wa vizazi vyao kwa kuandama jamaa zao kwa nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina tangu umri wa miaka 20 na zaidi, kichwa kwa kichwa.
Tangu umri wa miaka 20
na zaidi.
20 na zaidi. Mwaka, sema ni miaka ya majukumu. Mwambie toka kwenu wewe. Toka kwenu wewe. Kamata mwenye miaka 20 mwambie toka kwenu wewe. Nenda kajipambanie. Nenda kapambane. Eti leo, eti unawaza siku yote nyumbani, anataka atukate mikono na mapanga. Ni mwendo wa kupambana. Sema yaani kama una uwezo na focus kubwa ndani yako, yaani ndio kubwa ndani yako, usikubali kusaidiwa. Na mtanielewa. Yaani wewe kama unapewa 10,000 unajua kuipiga piga na ikaongezeka ikaja 50,000. Tafuta ya kwako, usikupamba. Yaani ukipewa 500,000 ukaiendesha vizuri kwa uaminifu ile hela, ukaiendesha na ikaongezeka ile hela, ikaongezeka mahela na mahela, waliokupa watakunyanyasa. Na ujikute hapo hapo una tabia ya kusalimia watu, una tabia ya kusalimia watu. Yaani ukipita umepita. Simu zikipigwa upokeaji. Yaani kama wewe una tabia za kusalimia watu, kupigia ndugu zako, na wale wakipiga simu si una ushirikiano nao, au ukipita umepita tu, usiombe mtaji. Usiombe mtaji kupewa na ndugu zako au watu wako karibu. Pambana wewe mwenyewe upate kwa cha kwako, kwa sababu ukishakupa hao ukapambana ukaacha kupokea simu zao, yaani ukawa unapita wasalimii na umewekea kioo titeni, watakusema mpaka utakoma.
Ongea ndio yanayokuua, yanayokurudisha wapi? Chini. Maandiko anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Mimi nilikataa kusaidiwa kwa sababu Mungu alinipa mipaka ya kuongea na huyu, huyu hapana. Pokea simu ya huyu, huyu hapana. Vipi ningesaidiwa? Watu walikuwa wanasema anajisikia sasa hivi anajiona hela yetu ile tulimsomesha yule, tukamsaidia si nini, ukaanza kuleta sadaka na ile sadaka nikazifanyia kazi, na wewe nakuombea Mungu akupe connection ya kukata pasipo kupewa, ili ukafanya ukasimamisha vya kwako. Sema napokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema napokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema napokea kutembea kama mimi. Sema nitatembea kama mimi. Sema sitatembezwa na mtu. Sitatembezwa na mtu. Sema nitatembea kama mimi. Sema amina, amina. Mimi leo hayupo. Yaani maisha ya kanisa si haya hapa. Kuna maisha ya nje na kanisa samboni ya kwao. Kanisa ni kanisa. Kuna nje. Hakuna hata mtu mmoja anayesema kwamba tulimsaidia. Mbona hatusaidii? Yupo? Yupo. Tulimnunulia hii maiki, sasa hivi anajifanya mjuaji, si nini, tukamnunulia kiwanja cha kanisa, anajionaje huyu? Na nilishafunga kwenye waongeaji. Watu wana midomo, wakikusaidia, hey! Kila mtu ataelezwa. Bila sisi, bila sisi. Nikasema ngoja niambatane na Yesu. Yesu akishakusaidia hakuongei, hakutangazi, na anazidi kukubariki na anakuacha hivyo hivyo. Wewe ndio kusaidiwa na watu sasa. Kuna watu wazuri ambao ukikusaidia wanazidi kukubariki. Na kuna yale mpaka nguo uliyovaa naitangaza nguo yangu. Amina. Wewe una miradi na ukawa mwaminifu kutunza nini? Pesa. Leo umefanikiwa kupitia hicho. Mpendo unateseka. Bora yeye aliyekupa afya mara moja ndio utakuwa na uhuru. Mimi nilikuwa nakaa kwa ndugu yangu mmoja nikiwa nasoma. Alinifukuza. Nilishukuru sana. Alinirushia mabegi nje. Nilishukuru mno. Japo ungeona ungesi kama nateseka, lakini mimi nilishukuru. Kwa sababu alinifukuza, asingenifukuza nikafanikiwa kupitia. Unanielewa kitu? Kwa hiyo ukiona kuna watu unakaa nao alafu wanainuka tu kukufukuza, sio kwamba hawakupendi, ni Mungu anaamua kutoa hapo kwa sababu anajua uwezo ulionao ni wa kwako mwenyewe. Mungu anajua uwezo aliokuwekea ni wa kwako wewe mwenyewe. Ukiona watu wanakusaidia ila wamekufadhili, mara ghafla wakakataa, hatumsaidii tena, usijiite mwenyewe eti mimi nyota yangu, si nyota yangu imeibiwa, si mimi nimepigwa mkosi, walikuwa wananisaidia, asije wanisaidie. Hayo maisha niliyoishi na mimi, nilihisi kama nimepigwa mkosi, nilihisi kama nimetengwa, lakini Mungu alitaka nitenge nao ili Mungu anipeleke sehemu nyingine. Na wewe pia pokea kupelekwa sehemu nyingine kwa jina la Yesu. Sema napokea kupelekwa sehemu nyingine. Hujanielewa, listen to me, nisikilize. Wangapi wameelewa ninachokizungumza hapa? Ukiona watu wanakuja kusema Yesu umerogwa, upuuzi huo. Kuna level, yani Mungu amekuwekea level kubwa ndani yako. Ulipozaliwa tu akaweka level kubwa ndani yako. Yaani wewe una uwezo wa kusaidia watu 100. Yaani wewe Mungu alikuwekea ubosi ndani yako, alikuwekea uanzilishi wa kitu. Yaani ukiwekewa uanzilishi wa kitu, hautakaa chini ya mtu. Wakati nafanya huduma, nilikaa kwa mtumishi mmoja, nikawa chini yake. Nikawa pastor. Haleluya. Na mimi pia nikawa na upako. Kupitia mikono yangu wafu wamenyanyuka. Hii mikono. Kupitia mikono yangu makasa yamepasuka. Kupitia mikono yangu waliokuwa matasa miaka 7 miaka 20 walizaa. Umenisoma vizuri? Sasa zile shuhuda zikawa zinaruka kwenye mitandao, zinaruka. Kuna watu wameumbiwa ukuu.
Kama umeumbiwa uende, kuna watu wameumbiwa usitawaliwe. Yaani hao wameumbiwa kabisa, sio kwamba na kiburi. Yaani ameumbiwa sitawaliwe, awe yeye tu. Amen. Amen. Mafahali wawili hawawezi kukaa. Ndio hiyo. Maana yake nisiponye watu tena, nipoe. Unaona hiyo kitu hiyo? Nayo ni mtumishi wa Mungu. Nikachomoka. Nilipochomoka nikaianza safari. Hiyo huduma nimeanza muda mrefu sana. Nilianza kuamua, nikaianza. Namshukuru Mungu leo nina mwanzo huu. Na bado naendelea. Sema amina. Sema amina. Nina mwanzo huu na nina matawi nje ya nchi. Jesus is good. Yeah. Lazima ufocus vitu vya mbele. Hata kukaa hapo unakula chips, mandazi, angalia mbele yako, kesho yako itakuwaje. Na Yesu arudi sasa hivi. Danganya kwenda kuuza nguo zako ati Yesu arudi. Kuna miaka 2004 watu waliuza vitu wanaambiwa Yesu anarudi, si ndio? Lakini hakurudi kwa sababu ya upungufu wa maarifa. Ya mwaka 2000. Kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa maarifa. Sema kwa jina la Yesu. Nahitaji maarifa. Maarifa Yesu. Maarifa ni kusoma vitabu. Maarifa ni kusoma Biblia. Ukitaka ufanikiwe, jifunze kusoma vitabu. Ukitaka ufanikiwe, jifunze kusoma vitabu vya watu waliofanikiwa. Vipo vinauzwa. Soma Biblia utagundua. Yaani unaahidiwa vitu na haupewi. Sio kwamba wewe una mikosi. Mungu anaonyesha uwezo ulionao, sio wa kupewa, wewe ndio wa kutoa. Ninakuombea uwezo wako uanze kujulikana kwa jina la Yesu. Uwezo wako uanze kuonekana kwa jina la Yesu. Nasema uwezo wako uanze, umeweka msingi la wewe kuishi. Your purpose must be known. Unatakiwa kujulikana. Ni majira ambayo unatakiwa kuweka msingi wa taaluma yako. Je, una uwezo gani ndani yako? Amen. Ni majira ambayo unapaswa kuweka msingi wako wa kiroho vizuri ili uweze kuona mkono wa Mungu ukihusika kwenye msingi wako wa maisha. Kama wewe ni mwanamke, katika majira haya ya miaka 20-29 unatarajiwa kuolewa. Hupaswi kucheza na mambo ya ndoa au mahusiano katika umri huu. Kumbuka, Mungu anafanya kazi kwa majira na nyakati. Amen. Ukipishana na haya majira, maana yake hautayaona tena, umri utakuwa unaenda. Ukicheza kwenye majira haya na kupuuza, unaweza kulipa gharama ambayo ungeweza kuiepuka mapema. Mambo unayopaswa kuyafanya katika umri wa miaka 20-29. Andika sasa. Mambo unayopaswa kuyafanya katika umri wa miaka 29, 20 mpaka 29. Namba moja, unapaswa kuwa shuleni au chuoni, au unatakiwa uwe unajifunza ujuzi wowote. Hata kama uko chuo au uko shuleni, jifunze ujuzi wowote, usikaekae. Namba mbili, usikubali mtu akupotezee muda. Lazima utafute ujuzi utakao kusaidia siku ya mbeleni. Usikubali kupotezea muda. Tatu, usipuuzie kabisa eneo la mahusiano. Uwe makini na wale wanaokuja kukuchumbia. Kama ni msichana, tafuta ushauri, usikurupuke tu kuolewa. Kama ni mvulana, muombe Mungu sana na utafute ushauri pia. Haleluya. Sema Yesu nisaidie sana. Sema Yesu nafunguliwa. Nitaendelea majira mpaka kwenye umri wa miaka 100. Next week. Kwa leo nimeishia majira ya aina mbili, sikupotezee muda. Mungu akupe neema uweze kufuatilia hili somo kwa njia ya YouTube channel, andika Kanisa la Shekinah Ministries for Nations kwenye YouTube yako, utakutana na shuhuda za kutisha, utakutana tangu tulivyoanza huduma, ilianzia kwenye sebule tu, utakutana na video huko, utakutana na watu wanaofunguliwa, na mpaka tumefikia hapa ni Mungu tu. Yesu makofi mengi.
Ninaombea majira yangu, majira yangu ya baraka zangu, majira yangu ya kuanzia kwenye utoto mpaka kwenye uzee.
Naombea majira yangu, majira yangu ya baraka zangu, majira yangu kuanzia kwenye utoto mpaka kwenye uzee, ikiwa naenda kinyume, nisamehe Mungu wa mbinguni.
Ikiwa nilienda kinyume, nisamehe Mungu wa mbinguni. Ikiwa nilikengeuka kwenye majira hayo, na ukomboa na kukomboa miaka yangu iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na nzige, miaka yangu ya kufanikiwa ninaikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ikiwa nikielekea kwenye majira haya.
Na hao watoto wenu mngewaleta tu walio na umri zilo, tuwaombee. Yaani mtoto amezaliwa leo hana miaka, ana miezi, hajafikisha miaka 20. Yaani kama upo chini ya miaka 19, njoo. Huenda leo ukafumuke. Majira yangu ya baraka, majira yangu ya utajirisho, majira yangu ya miujiza, majira yangu ya kuwa na maisha makubwa ya thamani, majira yangu ya kuwa na maisha ya thamani. Endelea kuomba. Tuulize, weka maiki. Una nini? Una kiwanja? Una nini ambacho umemiliki?
Kwa sasa hivi nimemiliki mwaka huu tarehe 14 mwezi wa kwanza ndio nimemiliki shule.
Tuulize swali, utaona ulipofikisha miaka 30 kulikuwa na connection kubwa sana wewe na yaani muonekano wako wa kufanikiwa ulikuwa wazi. Miaka 30.
Ndiyo baba.
Kulikuwa na nini? Uliona dalili gani?
Nilianza nikafungua shule nikaiacha.
No, alifungua shule ya kawaida na miaka 30 halafu
Nikafungua nikaenda chuo. Nilivyorudi tena nikafungua shule nikaiacha.
Na ulikuwa unashika sana hela.
Ndiyo.
Ilikuwaje?
Nilikuwa nimeanguka.
Ulikuja kujitambua una umri gani hapo kutoka kwenye 35?
Nimekuja kujitambua mwaka huu.
Sema. Maana ya kitu. Kwa shetani huwa anavuruga majira yako. Haleluya. Wewe una umri gani? Ulipokuwa na miaka 30 nini uliona?
Nilikuwa ninafanya biashara ya dagaa lakini sikuwa naona faida yoyote.
Hapo hapo sasa kwenye hayo majira itakiwa mtafute nani? Mungu. Ulikuwa unamtafuta Mungu?
Hapana.
Ulikuwa unaenda kwa waganga tu.
Hapana.
Sema. Una umri gani?
5.
Ulipokuwa na miaka 30 ulikuwa na kitu gani cha thamani?
Miaka 30 nilikuwa napata vihela hela vingi sana.
Ulikuwa unavipeleka wapi?
Kwenye matumizi tu ya nyumbani.
Sasa una kiwanja.
Hapana.
Unaona? Umuulize na wewe, una kiwanja.
Sina kiwanja baba.
Alicheza vizuri na majira yake. Una miaka mingapi? Miaka 30. Yaani wacha wakati. Mafanikio yako ulianza kuiona na miaka mingapi? Mjifunze hapo.
35.
Sema alianza kuona za milango kwanza ilianzia 30 au
35.
35 ndio ilianza. Maana yake inasemekana ukivuka tu kaingia 40. Sasa hivi una kiwanja.
Nina kiwanja kimoja nimejenga, kingine sijajenga na viwanja viwili.
Viwanja viwili. Angalau anataka kusema. Kwa sasa inatakiwa wewe ambaye una miaka 36, 38 bado hujachelewa. Baraka zako zipo. Ushukuriwe tu Mungu ili somo limekuja kwa wakati. Ili tukufungue sasa kwa maombi makubwa. Mungu una miaka mingapi?
18.
18. Una kiwanja. Wewe bado mtoto. Lakini ukimwambia mtoto anakataa. Wewe ni mtoto. Eh? Sasa uone yuko nyumbani kwenu.
Hamna.
Uko wapi?
Naona.
Yaani ameoa mtoto. Mume wako na umri gani? 27. Una watoto wangapi?
Miaka
Pia mtoto. Na umeolewa. Kwa nini ulikubali kuolewa ukiwa mtoto? Maisha. Kaanza kusema wazazi walileta hivi, nikapigwa, nikafukuzwa, nikafungiwa.
Kwa sasa namiliki kampuni, lakini pia nafanya
Hayo mafanikio yameanza. Maana yake huyu alikuwa na akili ya kujiongeza. Kuna watu wanapata hela miaka 27, 28, akianza kunywa pombe, anachezea. Kwa mafanikio yako yalianzia hapo. Ulianza kumiliki nini kwenye umri?
nilianza kuwa agent wa supplier wa bidhaa ya aina ya Saiso, kwa jina maarufu anaita Katani, mkoa wa Tanga.
Sawa.
Kwa Hiyo nilipata wawekezaji kutoka Saudi Arabia na nikawa niko shareholder na kampuni ya Hawa Bodi ya Mkonge Tanzania, ambao walikuwa main kwa kuniletea masoko kutoka nje. Na nashukuru Mungu niliweza kuingia ubia na shirika la Sito Tanzania, wakaniwezesha viwanda vidogo vidogo vya uchakataji wa mkonge.
Hapo ukiwa na miaka mingapi sasa?
Hiyo ni miaka 28.
28, unaona? Wengine 28 wana madeni. Baadaye
Baada ya hapo nilipoona sasa wale wa Saudi Arabia wakanipa mabwana, waliniwezesha usafiri wa kusafiria.
vijana mjifunze.
Nilikuwa na gari aina mbili ya gari, Ford Ranger na gari moja aina ya Jeep.
Sawa.
Baada ya kuona nimekuwa mtu fulani, nikaangalia kwenye familia sasa kwamba kwa hatua niliyoko ni nani naweza kumtoa sehemu moja kwenda naye sehemu nyingine.
Umsaidie.
Kwa kweli nilishawishika kusimama na wajomba wangu wawili,
Lakini wakakuvuruga.
walau saizi naongea nao ni marehemu wote, Mungu awalaze pema peponi kwa walipo.
Amen.
Kwa kweli niliwaamini kwa asilimia kubwa.
Lakini wakakuumiza.
Kwa kweli leo hii naishi Mwanza kwa chuki ambayo nimepitia kutoka kwao
Unaona sasa ndugu. Umejifunza kitu hapo? Ndugu, sema ndugu. Usiamini ndugu kirahisi. Fanya kazi na watu usiowajua. Hawezi kukudhulumu au kukudhuru. Na watakuwa na hofu na wewe, maana hawakujui ulikotokea. Maana yake hao huenda walimlosa. Utaweza na kujua kwamba nini kilitokea. Huenda walimharibia mambo mengi kiasi kwamba asingekuwa hapa leo, si ndio?
kabisa.
Ibrahimu anaambiwaje? Ya moja, nataka niwaombe. Mkishaolewa kwenye ndoa, ukiona mume wako anafanikiwa, unaanza kupiga simu nyumbani kwenu. Halo, mama sasa kanunua gari, tumenunua na sabufa, kanunua na godoro, kalogwa. Wanawake mpo? Mtapunguziwa spidi. Mafanikio ni siri. Huwa yaongewi. Sema nakataa. Sema natunza siri. Twende sasa, sema ongea tu kwa ufupi.
Cha thamani nilicho nacho sasa cha kwa sasa, baada ya kampuni ile kuchukuliwa na wajomba, nikarudi chini nikakaa nikatafakari kama kijana, ikabidi nije kuanzisha maisha mapya kanda ya Ziwa, ambapo mkoa huu sina ndugu hata mmoja.
Safi kabisa.
Ndugu ndio mimi na wale niliowakuta. Kwa hiyo baada ya kufika kanda ya Ziwa nikajichimbia takriban toka 2020 nilikuwa hapa mkoa wa Mwanza, na sijajua ni cha kusikitisha au ni cha kufurahia.
Safi. Sawa.
Juzi tarehe 24 baada ya kurudi kwenda kufanya mageuzi niliyokwenda kuyafanya, nimetimiza miaka 6 toka nitoke Tanga kuja mkoa wa Mwanza, kuto kurudi nyumbani.
Wow. Yesu makofi, kwa sababu yani ndani ya miaka 6 kavuta shule. Wewe ndani ya miaka 6 unabadilisha sketi. Mnakimbizana kwenye mashamba. Haleluya. Na wanawake mwe mnaangalia na focus za wanaume za kuwaoa. Sasa unaolewa na mwanaume ana miaka 29 yuko kwao. Anakwambia nini? Anakwambia ni Mama Samia kakaza. Anakazaje huyo mama watu? Pesa ipo pale pale. Serikali haijakaza pesa. Tena katika nchi ya Tanzania ni nchi nzuri. Tunaingia mataifa mengine tunaona wana mateso sana. Nchi yetu ina fursa nyingi, afu uhuru ni mwingi kupita kawaida. Unaweza ukafanya chochote na ukafanikiwa. Naipenda nchi ya Tanzania. Tunampenda na rais wetu. Usalama ni wa kutosha. Si ndio? Si ndio? Ndio. Ushindwe wewe tu. Miaka 6 hajarudi wapi? Nyumbani. Wewe kila saa unawaza twende nyumbani. Nikasalimie nyumbani, nikaone nyumbani, sio nini. Usiwaonyeshe chochote ulichopata kwenye maisha yako. Footstep kuhusu. Kwa sababu kuna watu kwenye familia wewe walikubeba wakati unazaliwa. Wao hawana chochote. Wewe umepataje? Mkipataga tu hata iPhone, mnapiga simu nyumbani, halo. Tumenunua sasa hivi kitu fulani. Huyo mtu nikafukuza. Wewe ni mchawi. Kwa sababu anawapa channel watu wabaya, wajue nimefikia wapi. Umepata kitu fulani unaonyesha, umepata hiki umeonyesha, umepata hiki umeonyesha. Vitu vingine waje wavione wao wenyewe, washuhudie kwamba tena kiona anasema huyo ndo alikuwa mchawi huyo. Kafikaje hapa? Kafanikiwa Francis, tunaona na hiki.
Mimi na miaka 10 na ngapi, si 10 na sijezi, ndugu zangu mimi siwajui. Na sitaki hata kuongea nao sana. Vita uchumi, vita yaani ukitaka ufanikiwe, jipange kufa au kupona. Na ukitaka upone, tunza siri. Ukitaka ufe mapema, tangaza. Ukinunua tu kigauni, jifunze sasa kwa huyu miaka 28 kashatanua. Una miaka mingapi? Watu muulize. Miaka 20 ulianza kumiliki nini?
Nilinunua kiwanja nikajenga, ninunua gari aina ya Vista. Sasa hivi nimenunua tena kiwanja kingine nimejenga, nimeezeka. Pia na duka, maduka mawili,
Wow. Duka la nini?
na duka la simenti na duka la nguo.
Sema, ana miaka mingapi? Huyu uzee wako utakuwa ni mtamu. Na hao wanaopambanaga ni wale ambao walitengwa kwenye familia, walioachwa. Lijinga hili liacheni, pumbavu. Ndugu, usipende kupongezwa kwenye familia. Ukiona watu wanakupongeza, kataa. Wanaotukana toka linakaa lijinga hili, si nini? Tuulize tu hapa. Wewe ulikubalika wewe?
Sikubalika, nilitendwa kweli, sina baba sina mama, nilitendwa.
Lakini angalia akawa na nini? Watoto msiwalee kama mayai. Nimeeleweka? Sema amina. Tukisema hapa niweke mic ya kila mmoja hapa, kila mmoja hapa na matukio yake hapa. Ulipokuwa na miaka mitano ulimiliki nini? Ulimiliki mama. Una umemiliki nini sasa hivi?
Sijamiliki kitu.
Ila upo tu, ukanunue kiwanja. Kuanzia sasa. Nataka nikuombee maombi ya spidi. Matajiri wote wanaitwa na roho. Wewe cheza tu. Ukitaka uwe tajiri, kitu cha kwanza uwe na roho mbaya. Yaani ukiivisha chakula, yaani kama una tabia ya kuivisha chakula unafunga mlango, alafu una yaani ukiona mchele umepungua unaanza yaani mchele yaani ukafungua ungo ukapungua, au ukiivisha chakula ukafunga milango, wewe hauna roho mbaya, wewe ni tajiri. Wewe ukiivisha tu, majirani, majirani, wewe ni wa hivyo hivyo. Nakupa na kwako wanakula. Ukiona mtu amekula kwako ameacha kunao, umeisha. Narudia. Amekuja mtu kwako kula, alafu akaacha kunawia kwako akanawia kwake. Umenyang'anywa kila kitu. Akija mgeni kwako usiruhusu afagie nyumba yako. Akifagia nyumba tukusaidie. Uchafu. Umeisha. Anafagia vitu vya thamani, anatoa ndani kwako. Ndio maana nyumba ni madhabahu. Cha tatu, wewe ni mtoto wa kike umeolewa, usiruhusu rafiki yako umkaribishe ndani akae kwenye kitanda unacholala na mume wako.
Amina.
Akikaa kwenye godoro, huyo mume wako atakuacha.
Amina.
Hiyo ni siri. Sema amina.
Amina.
Kingine na cha mwisho, fagia ndani kwako, chukua uchafu, nenda kaumwage mwenyewe sehemu. Yaani ukimwaga tamka, mafanikio ya ndani kwangu sijayatupa, yarudi. Kuna watu mnaonaga vichaa wanapita kwenye majalala wanapita kwenye majalala wanafunga mifuko hao sio vichaa. Hao wapo kwenye mission maalum.
Amina baba.
Ulimwengu wa roho hujui wewe. Wapo, yaani kuna ulimwengu huu mnaoona nyinyi na kuna ulimwengu mwingine. Huo ulimwengu ndio unaobebaga yaliyoko huko. Yaani ulimwengu wa kule ndio unaotoa ya huko. Hawa watu wanabebaga vitu wanapeleka kuzimu. Haleluya. Sema marufuku. Kidogo utajirike. Pesa yako inyoshe. Ikae kwa kunyoka kwenye begi au kwenye wallet au kwenye mfuko. Na wallet ni mchawi. Ukianza kumiliki wallet wewe. Watu tuangalie tu hapa kwenye watu. Usichanganye ipange hivi, ipange hivi, mara iende hivi. Yaani utakuwa ni wa maisha kugugu. Pesa inyoshe, fatane kichwa, Kwa kichwa, kichwa, kichwa ikae hivi. Alafu unaiweka. Ukishaiweka nyoshe. Ukiikunja maisha yako yatakuwa ni ya kukunja. Au tuweka hilo umekakunja kunja, maana yake una roho ya umaskini baraa. Toa pesa yako imenyoka hivi madhabahu. Eh? Umelishuhudia?
Nilienda kuchukua hela hivyo hivyo, vichwa viko kama ulivyovipanga hivyo,
Matarajio na siri. Tunakupa siri.
mpaka nikaa najiuliza, nasema kumbe hiki ni kweli.
Tunakupa siri za utajiri. Haleluya. Na mimi siye kuona kwenye hii alinieleza. Ukitaka kufanikiwa. Lakini ukitaka kufanikiwa siri nyingine, chukua na gundi, bandika picha yako hapa. Huyu tembo si unamuona? Ukiiba meno yako unafanywaje? Kifo eh?
Ni ujangili huo,
Maisha eh? Au ukimuua pale Serengeti pale.
huo ni ujangili huo.
Amina. Tembo sana samani.
Ndio
Eh? Kila pesa itakayopatikana hii nifuate mimi kupitia sura yangu. Maana yake mzunguko wa fedha hautakoma kwenye maisha yako. Utajiri ni siri. Kama huna siri huwezi fanikiwa. Wengi wanatoa mbinu za utajiri, mimi nakupa siri. Haleluya. Weka pasipoti yako tai, weka kwenye kibuyu nyumbani kwako. Ikae humo humo hiyo usitoe. Alafu unakuwa tu unaomba kama sura yangu iko kwenye pesa, pesa zote za Tanzania sijue sura, zijue sura, zijue sura.
sura yangu, sura yangu.
Sema Yesu nisaidie sana. Kimataifa. Hapa kuna sura hapa, si ndio? Huyo huenda nchini Kenya anaheshimiwa sana kama kiongozi wao, si ndio? Ndio. Sio anaitwa nani? Unabandika hapo fedha. Hayo yote nimeyashuhudia na nimeyafanya, nimeona. Mungu alinielekeza nikafanya, nimeona. Nataka utoke kwenye umaskini. Nataka utoke kwenye umaskini kwa nguvu.
Amina.
Sema natoka kwenye umaskini kwa nguvu.
Natoka kwenye umaskini, roho ya umaskini, kufa, kufa, kufa.
Sema roho ya umaskini kufa, kufa, kufa. Hii pesa ya Kenya ni mara mbili ya hii. Hii ni 20,000. 20,000 kwetu, wao ni 1,000. Kwa hiyo hizi tunaziweka mbili, ndio inaitwa Kenya. Kwa hiyo ya kwao iko juu, ya kwetu iko chini. Umenielewa vizuri? Ninakuombea mikono yako ishike fedha 30, 40, utajua mwenyewe. Ninakutamkia mikono yako ikashike fedha, nyota yako naizindua, nyota yako iachiliwe, nyota iachiliwe, nyota iachiliwe, nyota iachiliwe, nyota yako iachiliwe kwa jina la Yesu. Watoto, nyota zenu ziachiliwe mkiwa wadogo, mkafanikiwe, maisha yakabadilike, mkawe wa tofauti katika jina la Yesu. Endelea kuomba nyota zikaachiliwe kwa jina la Yesu. Pokea spidi ya kwenda kufanikiwa, pokea spidi ya kwenda kufanikiwa, ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu, ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu. Wayo kwa muda, ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu. Unakuwa unaomba sasa spidi kubwa, natamka spidi kubwa kama nilivyotamkiwa, hiyo spidi ikawe kubwa, ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu, ukawe na spidi kubwa. Mbona uliitwa hotelini kwako? Ukawe na spidi kubwa, au umekula mandazi? Katika jina la Yesu, ukawe na spidi kubwa, nikishakuweka unaondoka. Katika jina la Yesu, ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu. Mwezi wa 5 ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu, ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu, ukawe na spidi kubwa. Nimechoka mkono katika jina la Yesu. Mko wengi au wengine tutafanya wiki ijayo. Ukawe na spidi kubwa, nimechoka mkono katika jina la Yesu, ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu. Pokea spidi, ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu. Nimechoka, ukawe na spidi kubwa. Mbona nimechoka? Na shida gani? Ukawe na, mbona hujatuimbia? Ukawe na spidi kubwa, tutakuhitaji na wewe, tunakuja katika jina. Ukawe na spidi kubwa katika jina la Yesu. Haya, Kuna mtu amezaliwa mwezi wa tatu hapa, njoo. Mwezi wa tatu tena njoo. Na kuna mtu amezaliwa mwezi wa tatu, njoo. Roho Mungu ananiambia mnaenda kufa. Simama juu, napiga magoti ya nini? Nataka niwatoe kuzimu. Huyo binti nimeshafungua nyayo, sasa nafungua masikio yake. Naachilia moto kwenye masikio. Naachilia moto kwenye masikio. Naachilia moto kwenye masikio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sadaka ya shukrani. Sijamaanisha ukombozi kanisa, nimaanisha sadaka ya ukombozi ya kujikomboa. Sasa nakomboa, shika kwenye utosi. Yaani ni maelekezo Roho Mungu ananipa. Shika kwenye utosi tu. Alafu baada ya hapo mlete hapa sasa tumpe sasa. Be free. Jesus mwisho. Haya. Shangilie. Uliyezaliwa mwezi wa tatu sema hivi: Ee Bwana Yesu, niokoe, nikomboe, mabaya yote yaliyopangwa kunifuata yasiwe juu yangu.
Nikomboe mabaya yote yaliyopangwa kunifuata yasiwe juu yangu.
Ukizaliwa mwezi wa umezaliwa kwa upako wa kimungu, kwa sababu namba 3 ni utatu mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo wewe una nguvu ya kiungu ndani. Watatu ni vibaka, wezi, ni shetani alishabadilisha hatima zao, lakini mimi nakukomboa kwa jina la Yesu, nakukomboa kwa damu ya Yesu. Nyoshe nyie mliozaliwa miezi tatu, ninawakomboa. Tarehe ya majira yako, tarehe ya baraka zako, mwezi wa baraka zako hautageuzwa. Kuna watu, huyu binti namuona na hatima kubwa sana. Msogeze hapa, nitume moto. Msogeze, msogeze. Angalia tu mikono yangu. Kwa nini mnamtoa pazuri mnampeleka pabaya? Leo nawakamata. Hii sauti mbona haina mic? Hii sauti haina mic. Mimi sihangaiki. Ninamtoa. Yes. Anaachiliwa. Kuanzia leo awe free. Kuanzia leo hakuna mateso. Nimewakamata roho za mizimu, nawakamata, nawakamata roho za mizimu, nimewakamata kwa jina la Yesu. Mizimu inakuja yenye nguvu baraka. Naita mizimu ya ubabani na ya umamani, naikamata yote hapa, naikamata, naikamata yote miwili kwa pamoja. Haya kamatika, haya kamatika, haya kamatika, haya kamatika, haya kamatika. Wote wote. Mnataka nini? Eh? Eh? Mnataka nini? Eh? Ukichoka kaa tu kwa pembeni. Kaeni. Mnataka nini?
Hapana.
Hapana. Eh. Kwa nini huyu binti mmemfunga? Mbona unacheka? Yaani mizimu inacheka na mtumishi. Eh? Kwa nini mmemfunga? Cha kwanza na kukomboa tumbo la uzao wake, cha pili na kukomboa ndoa yake, cha tatu na kukomboa nyota yake, cha nne na kukomboa mgongo wake, cha tatu na kukomboa miguu yake. Haya, naachilia moto, nashusha moto kwenye utosi, nashusha moto kwenye miguu, nashusha moto tumboni, kwenye mgongo, enyi mizimu, nawateketeza, namtoa kwenye hizo madhabahu, namtoa kwenye hizo madhabahu, namtoa kwenye hizo madhabahu, namtoa kwenye hizo madhabahu, madhabahu zinazomrudisha nyuma, madhabahu zinazomchunga. Haya, achiliwa, haya, achiliwa, haya, achiliwa, haya, achiliwa, achiliwa. Nini?
Sitaki.
Eh?
Sitaki.
Hautaki. Unajua unaweza ukamwona dada mzuri kaweka makeup kumbe ana mizimu. Wewe naye kaweka lipstick lakini ana mizimu. Eh? Eti hutaki. Eh? Wewe kama nani?
Sitaki.
Eti hutaki. Hutaki.
Sitaki.
Hutaki. Analia kwa sababu anajua moto unaokuja ni wa aina gani. Hataki. Hataki. Hutaki? Mimi sina mambo mengi. Ngoja nikuzushie moto, utasema tu nataka hutaki.
Sitaki.
Eh?
Sitaki.
Hutaki.
Sitaki.
Haya.
Sitaki.
Hutaki. Sogeza hapa nishike kichwa.
Niache. Niache. Niache.
Unataka?
Sitaki.
Unataka?
Sitaki.
Unataka?
Sitaki.
Unataka?
Sitaki.
Hutaki.
Sitaki.
Hutaki. Jamani hataki.
Sitaki.
Tumruhusu hataki.
Sitaki.
Shika hii mic hataki. Unataka? Eh? Unataka? Sogea dada watu. Nataka tu. Haya, kufa.
Sitaki.
Kufa. Kufa. Kufa.
Sitaki.
Jamani, pepo limemzidi Mungu. Hebu tuulize, hutaki? Hutaki? Eh?
Kwani nyie mnataka nini?
Tunataka mtoke. Tunataka mwachie binti mrembo aolewe. Eh? Hutaki? Kuna ng'ombe zimeletwa, ng'ombe.
Hapana.
Hapana ng'ombe. Hutaki? Hutaki?
Hapana.
Unapiga nduru. Unapiga nduru.
Hapana.
Ayo, unatoka utoke. Si utoke tu kistaarabu. Eh? Eh. Eh.
Siwezi, niache. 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 Niache.
Huyu sasa anatupotezea muda wa kusifu huyu. Huyu anatupotezea muda wa kusifu huyu. Mwachie. Unataka? Unatoka mtoto. Eh? Unatoka. Soda ya Shekaini na ladha hawezi kusema tena. Yesu makofi. Mnatoka. Eh? Haya, kufa chini. Kwenda chini, rudi mlikotoka. Amesurrender. Amesurrender. Mmetoka. Haya, again. Aga. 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 Haya.
Emmanuel, Emmanuel, what a beautiful Lord you are. Emmanuel, Emmanuel, what a glorious Lord you are.
Naanị gị bụ eze. Naanị gị bụ eze. Naanị gị bụ eze. Naanị gị bụ eze. Emmanuel, Emmanuel, what a glorious Lord you are. Emmanuel, Emmanuel, what a powerful Lord you are. Naanị gị bụ eze. Naanị gị bụ eze. Naanị gị bụ eze. Naanị gị bụ eze.
Emmanuel, Emmanuel, what a powerful Lord you are. Emmanuel, Emmanuel, what a glorious God you are. Naanị gị bụ eze. Naanị gị bụ eze. Naanị gị bụ eze. Ịma, naanị gị bụ eze.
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 Ịma,
Naanị gị bụ eze. Everybody sing.
Naanị gị bụ eze. Yeah. Great and mighty God, no God like you.
Naanị gị bụ eze.
Oh, naanị gị bụ eze.
Now just you. Emmanuel, Emmanuel, what a glorious Lord you are.
Emmanuel, Emmanuel, what a powerful Lord you are.
Naanị gị bụ eze.
Naanị gị
Bụ eze. Yeah. Naanị gị bụ eze. Naanị gị bụ eze.
Emmanuel, what a beautiful Lord you are. Emmanuel, Emmanuel, what a glorious Lord you are. Naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze. Emmanuel, Emmanuel, what a glorious Lord you are. Emmanuel, Emmanuel, what a powerful Lord you are. Naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze.
Emmanuel, Emmanuel, what a powerful Lord you are. Emmanuel, Emmanuel, what a glorious God you are. Naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze, Ịma, naanị gị bụ eze.
Naanị gị bụ eze,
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 Ịma,
naanị gị bụ eze. Everybody sing.
Naanị gị bụ eze. Yeah. Great and mighty God, no God like you.
Naanị gị bụ eze.
Oh, naanị gị bụ eze.
No, just you.
Beautiful Lord you are. Emmanuel, Emmanuel, what a glorious Lord you are. Naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze, naanị gị bụ eze, naanị gị bụ